Shalom, karibu tena katika kipindi kingine cha kisa cha Nuhu. Katika somo lililopita tuliona namna ambavyo Mungu alimkumbuka Nuhu. Kama hujaangalia hilo somo, ni vizuri ukabonyeza linki hapo juu ili kutazama somo lililopita. Na leo tutaangalia sehemu ambayo ilibaki katika lile fungu la kwanza la Mwanzo 8. Biblia inasema na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Na hilo ndio neno la Bwana. Haikuwa tu Mungu alimkumbuka Nuhu kama tulivyosoma katika somo lililopita, lakini Mungu akakumbuka na wanyama wote. Biblia inasema Mungu akawakumbuka na wanyama wote. Akilini mwako ukisikia fisi, ukisikia mbweha, ukisikia mbwa, hayo ni majina ambayo mimi binafsi niliwahi kuyasikia yakitumika kuelekezea vitu vibaya. Unasikia mbweha wewe. Lakini pamoja na mbweha, pamoja na fisi, pamoja na nguruwe, pamoja na chura, pamoja na mende, tena kuna wale mende wa kinyesi wale wanaitwa dingi, jina maarufu, ambao wanachezea vinyesi. Hata hao eti Mungu aliwakumbuka. Yaani Mungu ana upendo kiasi kwamba anakumbuka hata ambavyo tunaona havifai, Mungu akavikumbuka. Sasa ikiwa kama Mungu anaweza kukumbuka yule mende wa kinyesi, yule dingi, vipi wewe ambaye ulisababisha akashuka duniani, akazaliwa kama mtu, akafanyika dhambi, akafa kwa ajili yako, akapaa mbinguni akuandalie makao, vipi wewe asikukumbuke na umaskini wako unaokusumbua? Anakukumbuka. Vipi wewe asikukumbuke na ile dhambi ambayo inakushinda? Anakukumbuka. Vipi wewe ambaye unaangaika na ndoa? Anakukumbuka. Kumbuka wewe ni wa thamani. Hata Yesu wakati mwingine aliwahi kusema, tazameni ndege wa angani, hawavuni, hawapandi, lakini Baba wa mbinguni anawalisha. Vipi wewe ulio wa thamani? Nikutie moyo wewe, thamani yako ni kubwa sana. Thamani yako ni kubwa. Ikiwa kama Mungu aliweza kukumbuka wanyama wa ajabu ajabu, vipi wewe ulio wa thamani? Wewe ni wa thamani, anakukumbuka. Usikate tamaa, usikate tamaa. Wewe ni wa thamani sana, usikate tamaa, endelea kutulia mikononi mwake, kwani anakukumbuka.